Na kutupigania na kutuongoza na kutulinda na anatuweka panapo nafasi. Tunaamini kwamba yeye ni kimbilio na ndiye msaada katika maisha haya kuelekea mbinguni. Taendelea kushirikiana kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Marko ile sura ya 5. Marko, kitabu cha Marko mtakatifu, kitabu cha Marko ile sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 15. Taendelea kuona namna ambavyo tutasoma, tutafuta nenda kuchambua neno hili linatufundishaje sisi. Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 15. Neno la Mungu linasema hivi, tumepata pamoja watumishi wa Mungu. Marko 5, Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 15. Tuko pamoja? Sasa nataka tusome pamoja. Nasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala kuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, narudia, na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, ni nani, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Mstari wa 10. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini. Wapata 2,000 wakafa baharini. Mstari wa 14. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione iliyotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakafanya nini? Wakaogopa. Wakaogopa matendo makuu ya Yesu Kristo aliyoyafanya kwa Mgerasi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu tunaona mtu huyu aliishi maisha ya changamoto sana. Alikuwa na mapepo aliyokuwa akiishi makaburini kwa kipindi chote, na maisha yake alikuwa ni makaburini. Na Biblia inasema kuna wakati alikuwa anachukua mawe anajikatakata, damu zinamtoka, anautesa mwili wake, na kilichokuwa ndani yake kilikuwa ni mapepo yaliyokuwa yamekaa ndani yake, yalikuwa ni mapepo yanamsumbua huyu mtu, huyu Mgerasi. Lakini unaona kuna mambo yanaonekana mahali hapa. Yesu anamuuliza, wewe ni nani? Kumbe mapepo yana majina. Amen. Anayauliza mapepo, wewe ni nani? Pepo likasema, mimi naitwa nani? Legioni. Nani? Jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ni nani? Wako wengi, ni majeshi wako ndani. Anasema mimi jina langu naitwa Legioni. Kwa lugha nyingine alikuwa ni kiongozi wao. Lakini akasema, akajitambulisha, tuko wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Na unaona eneo la pili, pepo linajitambulisha kwa Yesu. Pepo anajitambulisha kwa Yesu kwamba yeye ni Legioni. Na tunaona eneo jingine, pepo linamsujudia nani? Yesu. Linamuuliza, tuna nini nawe mwana wa Mungu aliye juu? Linaanza kusema, tuamuru, usituamuru tukaenda kwenye nchi, ukatutoa kwenye ile nchi ya Gerasi. Tuamuru tuwaingie nini? Nguruwe. Mapepo yanatafuta mahali pa kwenda, yanatafuta mahali pa kuondokea, mahali pa kuingia. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo tunaona Mungu anajidhihirisha katika kazi yake. Na mapepo yalipiga kelele yakisema tuna nini? Tena anamwambia tunakuapisha kwa Mungu usinitese. Sababu walijua Yesu ni mfalme. Mapepo yalijua kwamba Yesu ni mfalme. Yesu akawaambia, enyi mapepo mtokeni mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na mapepo tunaona kwamba yanasema usiwapeleke nje ya nchi ile, usitupeleke nje ya nchi ile, ila tuamuru tuingie nini? Hawa wanyama. Tunaona Yesu hakuwa mgumu, akawaamuru yale mapepo yaondoke, yakawaingia wale nguruwe. Anasema yapata nguruwe 2000, mapepo yakaingia kwa nguruwe, na wale nguruwe wakajitosa wapi? Baharini. Wakafanya nini? Wakafa. Kwa nini tunafundishwa maisha ya mwanadamu? Hapo tunafundishwa kwamba mwanadamu mmoja aliyeteswa, huyu Mgerasi aliyokuwa anateswa, aliyokuwa na pepo kubwa ambaye ni kiongozi wao Legioni, alikuwa ni mtu mmoja tu, na watu walimjua makao yake ni makaburini, walijua alivyokuwa anateseka makaburini. Tunaona Yesu anasimama, anachukua nguruwe 2000 anafananisha na thamani ya mtu mmoja. Kwa hiyo hapa tunajifunza thamani ya mtu mmoja, thamani ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ina nguvu kuliko nguruwe 2000. Kwamba mwanadamu ni wa thamani kuliko 2000 nguruwe waliozamishwa baharini na yale mapepo. Hapo tunaonyeshwa kwamba huyu mmoja aliyeteswa na mapepo yaliyokuwa ndani yake, majeshi ya mapepo, mara nyingine aliyosema sisi ni jeshi, tumeingia tumemtesa kwa muda mrefu, na kiongozi wao anasema mimi ni Legioni. Yanajitambulisha kwa Yesu, anasema tuna nini nawe mwana wa Mungu aliye juu? Mtu mmoja ana thamani sana mbele za Mungu kuliko thamani ya nyama ya nguruwe walio na hesabu ya ngapi? 2000. Hapa ndipo tunapojua kwamba thamani yako wewe, thamani ya mwanadamu. Yesu alikufa pale Kalvari kwa ajili ya thamani yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Alikufa pale Kalvari ili sisi tuendelee kukombolewa katika maisha yetu ya kila siku. Na hapa tunaona kwamba migawanyo ya ulimwengu wa roho katika ulimwengu wa giza, mapepo. Pepo linapokaa ndani ya mtu nasema ni nyumba. Linakaa ndani nasema sisi huyu, sisi ni nyumba yetu, tunakaa ndani yake. Kwa hiyo mapepo yanakaa ndani ya mtu yanasema ni nyumba. Na kuna migawanyo ya ulimwengu wa roho ya mapepo. Kuna mapepo kazi yao kuleta magonjwa, yanastiki na ugonjwa tu. Yaani lenyewe wizara yake ni ugonjwa. Amen. Kuna mapepo mengine kazi yao ni uchumi, kuharibu uchumi tu, kuharibu maisha yako, yanaharibu uchumi wa fedha zako. Migawanyo ya kazi katika ulimwengu wa roho ya kipepo. Kuna mapepo mengine kazi yao ni kuharibu ndoa. Yaani yenyewe hayahangaiki na yeye, kazi yao ni kuharibu ndoa, hayaingii kwenye wizara nyingine. Ndio maana kwa wale waombaji mnajua namna ambavyo tunavyokemea mapepo. Unaniuliza wewe nini? Mimi nimekuja kuharibu ndoa yake. Eh, wewe ulikuja kufanya nini? Mimi nimekuja kuleta magonjwa kwenye mwili wake.
Anasema kila mmoja ana kazi yake, hapatuwezi kuingiliana kwenye kazi, kila mmoja anapiga kwa upande wake. Kwa hiyo mwingine anapiga afya, mwingine anapiga ndoa, mwingine anapiga uchumi, mwingine anaharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna pepo jingine, pepo linaitwa pepo mauti. Yaani kazi yake ni kuua tu. Yaani lenyewe likipita lazima mtu afe. Hata kama alikuwa anaumwa malaria tu ya kawaida, likipita lazima aondoke kama hana Yesu. So kazi yake ni kuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana anasema kwamba yale mapepo, huyu mtu alikuwa akikaa kaburini, na wengi wanaelewa kwamba ukienda kwenye makaburi kuna mapepo makaburini. Mapepo yanapenda kukaa kwenye maeneo ya makaburi, yanapenda kukaa kwenye misitu mikubwa, yanapenda kukaa kwenye bahari, yanapenda kukaa kwenye mti mkubwa kama mbuyu, vichaka vizito vyenye matambiko, kwenye vichuguu, kwenye majumba yaliyoachwa, kwenye mapango, majumba yaliyoachwa muda mrefu watu hawakai, mapepo yanakaa ndani. Ndio maana mtu mwingine akishajenga nyumba yake haiachi eti apangisha na iacha, wale roho wanahamia huko ndani. Unashangaa huwezi kukaa ndani ya nyumba au huwezi kwenda katika ulimwengu wa roho, kuna mapepo yanakaa huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kujua namna ambavyo migawanyo ya ulimwengu wa roho wa giza. Mapepo mengine kazi yao kusababisha ajali, yanasababisha ajali. Mapepo mengine kuharibu mimba, kazi yao tu mwanamke akishatunga mimba tu yameshanusa tayari. Yaani mwanamke akipita mwenye mimba tu yananusa kwamba huyu ana mimba. Kama ni mtaani, yale mapepo yana connect na wachawi wanaotaka watoto wachanga walioko ndani. Mimba vile vichanga viko ndani ya matumbo ya wanawake, wanapochoropoa anatoa yale mapepo yanakunywa damu, na kile kichanga kile kimjusi kinachukuliwa, maana ni nafsi iliyo hai, wanakipeleka katika ulimwengu wa giza, wanafanya vitu vya kwao. Maana katika ulimwengu wa roho, madhabahu kama hiyo, shetani huwa ana uwezo wa kuchukua ile damu na kufanya mambo yake makubwa katika ulimwengu wa roho wa giza. Na anayatuma mapepo, anayatuma majini yaweze kuleta kitu cha namna hiyo. Maana kazi yao ni kuharibu tu mimba na kuleta shida katika kile eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ashukuriwe Yesu anatutetea na kutupigania na kutuongoza wakati wote na majira yote. Ameendelea kufanyika kuwa baraka katika kila jambo. Tunaamini kwamba Mungu ni mwaminifu na anatutetea kila wakati. Lakini eneo jingine anasema kwamba wale wachungaji walieneza habari mjini. Jambo jingine, Yesu anapofanya jambo kubwa lazima habari zake zijulikane mahali. Amen. Ukifanyiwa jambo kubwa na Yesu, watu watajua kwamba kuna jambo kubwa limefanyika kwenye maisha yako, na Yesu atakuwa ametenda mambo makubwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na 15 nasema hivi, wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akipita katika maisha yetu, Yesu akitenda katika maisha yako, Yesu akishafungua baraka zako, lazima wataogopa mambo makubwa aliyoyafanya Yesu. Wataogopa mambo makubwa aliyofanya Yesu kwenye maisha yako, maana kila jambo amelifanya, na watasema hakika Mungu amefanya katikati yake. Mapepo yakikaa ndani ya mtu, ufahamu wake unafungwa. Ndio maana nasema akawa na akili. Mapepo yakikaa ndani ya mtu, ufahamu wake unafanya nini? Unafungwa. Hawezi kuvuka. Hawezi kuvuka. Hawezi kuvuka katika kila jambo. Maana ufahamu wake umefanya nini? Umefungwa. Maisha yake yamefanya nini? Yamefungwa. Eneo lake limefungwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba wapendwa, Mungu wetu ni mwaminifu mno, anatutetea kila wakati na kutuongoza kila wakati. Ukisoma maeneo kadha wa kadha, tutaona njama za Ibilisi. Ibilisi shetani na maneno ambayo anasema mahali hapa. Shetani ni mjanja. Shetani mjanja. Ukisoma Ezekiel sura 28 Ezekiel 28:12 hadi 19. Ezekiel, kitabu cha Ezekiel, tutaona hilo eneo namna ambavyo neno la Mungu linazungumza kwa namna ambavyo anasema kwamba shetani ni mjanja. Tutaona katika kitabu cha Ezekiel samani ni mwasi. Amen. Unaweza katika shetani ni mwasi. Fungia tu mjanja hapo, mwasi. Mwasi yani alishaasi. Ezekiel sura 28, sura 28 na ule mstari wa 12 hadi 19. Nitasoma kwa msaada wa Yesu hilo eneo tuweze kujua kwamba neno la Mungu linasemaje katika hilo eneo. Ezekieli 28 na mstari wa 12 mpaka ule wa 19, tutaona neno la Mungu likituelekeza. Anasema hivi: mwanadamu amfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Anasema ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yakuti na salawi na zumaridi na baramani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako, katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa mpaka kuna tatu zilitengenezwa tayari. Kwa hiyo tunaona hapa namna ambavyo shetani alikuwa mwasi, alipewa vitu vyote hivi kwamba vilikuwa ndani yake, lakini bado aliendelea kufanya uasi, bado aliendelea kufanya uharibifu katika kuhakikisha kwamba na kufunga kazi ya Mungu na kuwa mwasi katika eneo. Ukisoma eneo jingine, shetani msengenyaji, shetani msengenyaji, utaona hilo eneo, shetani msengenyaji. Kitabu cha Ayubu, Ayubu 1 na ule mstari wa pili. Ayubu ile sura ya kwanza, Ayubu ile sura ya kwanza na ule mstari wa pili, utaona namna ambavyo neno linazungumza hapa. Aseme hivi, Ayubu, kitabu cha Ayubu tafadhali, ile sura ya kwanza na ule mstari wa pili, ule mstari wa pili. Utaona namna pia ambavyo shetani pia ni namna ambavyo analeta usengenyaji. Asema kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo pamoja na Mungu alimbariki Ayubu, tunaona kuna mambo ambayo yalifanyika. Akaanza kuzungumza habari za Ayubu. Anasema namna ambavyo walizaliwa kwake wana saba na binti. Akaanza kuzungumza pembeni, anaenda mbele za Mungu akijua kwamba anasengenya, lakini hakujua mpango wa Mungu dhidi yake. Shetani alijua kwamba anafanya nini? Anasengenya, lakini hakujua mpango wa nani? Wa Mungu kwa Ayubu, wa Mungu kwa nani? Kwa namna ambavyo Mungu aliwekeza kwa Ayubu. Alikijua kwamba anasengenya. Si unajua yule mtu ni mkamilifu, umemweka kama vile anasengenya, lakini ndani ya mpango wa Mungu, Mungu aliendelea kusimama, akaruhusu, akamjaribu, akijua kwamba anasengenya, kumbe akaruhusu huyu bwana aweze kujaribiwa, lakini mwisho wa siku Ayubu aliyashinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, tunaweza kuangalia namna ambavyo masomo haya yanaweza kutuelekeza namna ambavyo shetani kazi yake ni udanganyifu, na kazi yake ni uharibifu, na kazi yake analeta shida katika maisha yetu ya kila siku. Na ukisoma, naomba utasoma kwa wakati wako. Mshtaki, andika shetani mshtaki. Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Shetani mshtaki, Zekaria Sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Zakaria. Andika mjaribu. Unaweza kuandika tu mjaribu. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Mjaribu. Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Eneo nyingine, mwongo. Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Tumeandika Yohana sura ya 8 44. Muuaji. Amen. Muuaji. Hebu soma pia, naomba mtu anisaidie kusoma Yohana 4:44 hiyo hiyo, maana hapa zimeandikwa sehemu mbili. Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Tuweze kuona ile eneo katika, tujue kwamba tunaenda vizuri katika ile eneo. Na Roho Mtakatifu akaendelea kuwa pamoja na sisi. Kitabu cha Yohana 8:44.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu.
Yohana 8 mstari wa 44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Na baba wa huo. Amen.
Amen. Kwa hiyo hapa tunaona maana kwamba shetani ni nini? Mwongo. Tunaona eneo hilo shetani pia anahusika katika swala la uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eneo jingine, mdanganyifu, Wakorintho wa pili ile sura 11 mstari wa 14 hadi 15. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 14 na ule wa 15. Ameshahukumiwa. Unaweza kuandika ameshahukumiwa. Ufunuo wa Yohana, ameshahukumiwa. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 12 sura ya 12 na ule mstari wa 9. Utaona ile eneo namna ambavyo neno la Mungu linasema kwamba shetani alishahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, tunaona namna ambavyo eneo hili linatuhusisha kwa habari mapepo ni idara ya shetani. Mapepo ni idara kamili ya nani? Ya shetani. Na wapendwa, shetani anayatumia mapepo ili kuwafunga watu wa Mungu. Yeye amekaa kwenye kiti chake, anayatuma yalete uharibifu kwenye familia, yalete uharibifu kwenye biashara yako, yalete uharibifu katika kila eneo la maisha yako, yalete uharibifu katika kila jambo unalofanya, yalete uharibifu. Kazi ya mapepo, kazi yao ni kuua na kuleta uharibifu. Na mkiona mataifa yanapigana, kuna vita vinavyofanyika duniani, ni mapepo. Hakuna suluhu. Wapendwa, Yesu yuko karibu na kurudi. Yesu anarudi. Wapendwa, duniani, dunia iko ukingoni. Alisema tukiona mambo haya tuamini kwamba Yesu yuko karibu. Tumeona mataifa yanapigana, watu wanauana. Ukiangalia Ukraine, watu wanavyookotwa kule kwenye viroba, wanafukiwa kaburi la pamoja.
Hakuna tena heshima ya miili ikazikwa kwa heshima, wanafukiwa kwenye mtaro ili mji wao usije ukaoza. Wanapigwa na mabomu, wanakota vipande, wanafunga kwenye mafuka ya plastiki, wanarushia huko. Watoto wadogo wanakufa. Mama mmoja anasukuma kiti chake na mtoto wake kwenye ile kiti ya mtoto, anatembea na kale kabaskeli namna hii, bomu likapigwa akasababishwa na mwanaye pale pale. Kwamba shetani ni muuaji. Shetani ni muuaji, wapendwa. Wapendwa, sisi vita yetu ni ya kiroho. Tukiomba katika roho na kweli, tuna uwezo wa kuyazima mabomu. Tuna uwezo wa kusimamisha silaha wanazopigana. Kanisa limelegea, haliombi. Hata kama ni siku za mwisho ndio, lakini tunapoendelea kuomba Mungu atatusikia. Wanadamu wamekuwa wanaangalia maslahi yao kuliko kumwangalia Mungu. Kila mmoja anaangalia maisha yake. Kila taifa linaangalia utaratibu wake. Mtu amepewa nafasi ya kusimamia majukumu, anataka mwenyewe afaidi na familia yake. Haangalii mjane na yatima, haangalii wadogo hao wanapita kwenye magumu. Maana mapepo ya fedha yameingia ndani yake, yanamwambia kusanya ule ushibe. Na bahati mbaya aliyeshiba huwa hajui njaa kwa yule ambaye ana njaa. Anaona wote ni sawa tu. Akila vizuri, akilala mahali pa joto, analala pazuri. Kwa wakati wengine wanaenyeka, wanalala kwenye mvua, hawana mahali pa kukaa. Sababu yeye anakula, fedha ipo, maisha yake amekaa vizuri, haoni shida kwa huyu aliyoko chini. Wapendwa, kanisa linapaswa kusimama na kuomba katika roho na kweli, ili wale wanaojiona kwamba wana haki, wasiotaka kufanya haki kwa hao wadogo, maana huruma haipo tena, mapepo yamewavaa. Mtu haoni shida kuchukua kisu na kumuua mwenzake, haoni shida kunyanyua upanga wake, maana ni mapepo. Haoni shida kuchukua kamba na kujitundika, maana ni mapepo yameingia ndani yake. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Tukimpinga shetani na ufalme wake, kanisa litakuwa salama, familia zitakuwa salama, taifa litakuwa salama, ulimwengu utakuwa salama. Sikia nikwambie, kwa asili ulimwengu bado ni mzuri kabisa, lakini wanadamu ndio wamesababisha ulimwengu ingie kwenye matatizo kwa tamaa zao za uchu wa madaraka, kwa tamaa zao za fedha, kwa tamaa zao za kuzama kuzimu. Wanaishi duniani lakini wanamtumikia shetani. Namba ya mpinga Kristo iko kazini na inafanya kazi. Wapendwa, tunapoelekea maisha yanazidi kuwa magumu. Si magumu kwa sababu ya hali ya nchi, ni kwa sababu tuko kwenye pointi ya mwisho ya dunia. Tuko kwenye mpito wa nyakati za mwisho. Na hapa ndipo tunapoona kwamba watakayemshika Yesu hawatapigwa mihuri na mapepo, hawatapigwa mihuri ya 666, kwa sababu itatokea njaa na shetani atafanya miujiza, atatengeneza miti yenye matunda, atakwambia sujudu ule chakula, utaendelea kuteseka mpaka lini? Atauambia mti nyanyuka, unanyanyuka, unakuwa na matunda. Mtu anaambiwa kula mapapai haya, kula ndizi hizo hapo. Ataandaa chakula kitapikwa, mtu ataambiwa kula, akishakula anagonga 666, anaingia kwenye namba ya mpinga Kristo. Na dunia sasa hivi kwenye chakato wa kutengeneza dunia ikatawaliwa na ufalme mmoja. Ndio hayo unaona wanapigana huko. Wanataka watengeneze taifa moja lenye nguvu duniani. Na hilo taifa moja ambalo ndio mikakati ya ulimwengu wa roho wa giza na kampeni ya ulimwengu wa roho wa giza ni kuwapiga watumishi wa Mungu walioitwa na Bwana, wanaoifanya kazi katika roho na kweli, kuwa ile skrimu ya Mungu mwenyewe, ili watu wabaki ikabodi. Utukufu wa Mungu ulishaondoka. Wakishaua wale wenye msimamo wa kiroho, ndipo namba ya mpinga Kristo ikishaingia, hakuna atakayewatia moyo hawa walioanguka dhambini. Maana wale ndio kampeni ya ulimwengu wa roho giza. Sasa nakumbuka mwaka fulani kulikuwa na vita ya watumishi sana. Mwaka juzi, yeye ni mashahidi, mliona kwamba ilikuwa ni kampeni ya kuzimu na ilikuwa ni chekeche pia. Mungu alikuwa anawachuja walio wake waliokuwa namba 666 wanajifanya wamembeba Yesu, kumbe anatumika kinyume na madhabahu ya Mungu.
Wanataja jina la Yesu, nao walipitiwa na fyekeo liliwafyeka, wakaondoka na hilo fyekeo. Lakini nataka kusema wapendwa, wewe ulioitwa kwenye kanisa, simama katika roho na kweli. Ijapokuwa dunia itaharibika, kutakuwa na changamoto, endelea kumwita Yesu mpaka dakika ya mwisho. Ni bora ukapata mateso ya mwili kuliko kwenda kupata mateso ya milele kwa moto usiozimika milele kwa milele. Mateso ya duniani ni ya kitambo tu. Tuendelee kumwita Yesu na kusimama katika kusudi lake. Ule ulimwengu wa roho giza na mapepo yanayotumwa yasije akafanikiwa kwenye maisha yetu. Ile namba ya mpinga Kristo isije kafanikiwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuko kwenye nyakati za mwisho, tunahitaji kusimama na Yesu, tunahitaji kuongozwa na huyu Roho Mtakatifu. Wapendwa, nyinyi ni mashahidi wale walioangalia klipu fulani pale Muhimbili, mgonjwa amelala hospitali, usiku akinyanyuka kitanda kinakuwa cheupe, akachelewa kurudi, kumbe ni mchawi, yuko kwenye mission ya kuloga, lakini anajifanya mgonjwa ambaye yuko hoi kweli. Akachelewa kurudi, akarudi kama kandege, vindege vile mnavijua. Wagonjwa wanaangalia hiki kindege gani, huyu mgonjwa yuko wapi? Wanashangaa ndege alivyotoka kwenye kitanda chake hivi akawa mtu. He? Huyu mtu sio yuko, mwana kandege kametoa fwana, akawa yeye sasa. Ndio akaanza kupiga kelele. Kumbe ni mchawi anajifanya mgonjwa atibiwe, lakini yuko kwenye mission ya ulimwengu wa roho giza. Yuko kwenye roho ya kuwaua wagonjwa wengine. Yuko kwenye mission ya uchawi, amelala kwenye kitanda, lakini kumbe ni nani? Mchawi. Unajua ni mgonjwa, umelala naye kitanda kimoja au mnaangaliana vitanda, kumbe amekuja kwenye mission ya kuua, anawamalizia wagonjwa. Kwa hiyo tukajifunza tukaona kwamba si wote wanaolala hospitali, wengine wametumwa na mission ya kuzimu. Wamelala kama wagonjwa, lakini wametumwa kuja kuwaua wengine ambao ni wagonjwa kweli. Dunia hii. Na ilikuwa ni fujo, changamoto. Yuko uchi wa mnyama. Kuna picha fulani kivuli kimeweka angalau asionekane, kutunza maisha yake na utu wa mtu. Kwani tusiendelee kuomba? Wanaojivalisha miili ya kipepo na kwenda kukaa hospitalini kwa ajili ya kuwaua. Ndio maana wanashangaa wagonjwa wanakufa, vifo vinaongezeka, watoto wanakufa kwenye wodi, wamama wanakufa wajawazito, wao watu wamewekwa kwenye koma, wanamalizia tukijua kwamba ilikuwa tu bahati mbaya aliumwa, kumbe kuna majitu yamekaa huko hospitali, yamevaa miili, yanahudumiwa kama wagonjwa. Na bahati mbaya kuna wakati hata madaktari hawana macho ya rohoni, hawaombi, wanafanya kazi kwa udhaifu, wanafanya kazi kwa udhaifu. Wapendwa, tunapaswa kama kanisa, yale mapepo yanayovaa miili ya wanadamu na kusimama na kujifanya yamevaa miili ya udhaifu wa ugonjwa, Yesu akasimame akatutetee. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hali ni tete, tuendelee kumwita Yesu. Unawindwa na mapepo, tunawindwa na wachawi usiku kucha, lakini Yesu Kristo hata tuacha tuonewe, hata kuacha unyanyaswe na mapepo, hata acha uchumi wako ukamatwe na baraka zako zikamatwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani halali, ni kama simba angurumaye akitafuta mtu apate kufanya nini? Kummeza. Piga mapepo yote yanayosumbua maisha yako, mapepo ya magonjwa, mapepo ya uchumi, mapepo ya afya, mapepo ya maendeleo, mapepo ya kibali, yaachie maisha yako. Mapepo ya kupata ndoa yako, yaachie ndoa yako, yaachie uzao wako, yaachie baraka zako. Mapepo ya kukwamisha, kazi yao ni kukwamisha maisha yako, wanakwamisha mipango yako, wanakwamisha baraka zako. Lakini Yesu anasema kwamba tunaona namna ambavyo Mgerasi alikuwa na mapepo, lakini Yesu alimponya, akawa na akili, akajitambua. Kwa hiyo Wagerasi wanaweza wakaingia ndani yako, Legioni anaweza akaingia ndani yako. Kwa hiyo mapepo yana majina kama nilivyosema, ugonjwa, uharibifu, mengine mapepo kukuzeesha tu bila sababu, umri mdogo lakini unaonekana umezeeka. Unaanza kuzeeka.
Una miaka 22 watu wanakuambia shikamoo bibi. Unaona mapepo yana, nakwambia kweli, yanakukondesha ngozi, yanakukausha, yanaonekana kama kibibi au kibabu. So kazi yao ni kuharibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo yana nini? Ndio maana Yesu alimuuliza, wewe jina lako nani? Akasema nani? Legioni. Akasema tuko wengi. Pepo haliwezi kukaa moja ndani ya mtu, yanakuwa na kiongozi wao, yanakuwa mengi. Kuna mapepo ya utambuzi, na haya mara nyingine yameingia ndani ya kanisa, ukijua ni Roho Mtakatifu, ni mapepo ya utambuzi, na huwa yanachekechwa tu, yanachekechwa. Na pepo likishakuwa la utambuzi ndani ya mtu, linajua habari zako zote, maisha yako, linajua ulimwengu wa roho giza, linajua madhabahu inayovamiwa, linajua taarifa zote. Unaweza kujua kwamba ni Mungu anasema, kumbe ni mapepo ya nini? Ya utambuzi. Si kila anayekupa unabii ni Mungu amesema, mengine ni mapepo ya nini? Utambuzi. Na wapendwa wengi wamependa kutafuniwa. Mbingu inasemaje? Niulizie mbingu yangu inasemaje? Anaambiwa mbingu yako kulikuwa na mchawi anaitwa fulani na fulani, tunafahamu ndio. Kwa mtumishi wa Bwana. Kamba, minyororo. Kumbe kapigwa kamba, kapigwa fix. Shetani anaweza akatoa taarifa zako. Anaweza akatoa taarifa zako. Mapepo anaweza akatoa taarifa zako. Lakini huwa hazina result nzuri, hazina matokeo chanya. Na wengi sana watu wanaotabiriwa wamekaa kwenye viti, wamejipanga foleni, kama wanaingia kwa daktari, wanaelezwa matatizo yao, kesho wanarudi, nani kaniloga? Umelogwa na shangazi yako, umelogwa na mjomba wako, umelogwa sio na nani. Ukawaangalie kila siku, wanataka kujua taarifa, ni nani anayemtesa, ni nani anayemloga. Ukiangalia bado kwenye mapito wanatesa na mapepo. Anayewaagua ni mganga wa kienyeji anayetamka eti jina la Yesu, lakini kumbe jina la Yesu liko ndani yake. So shetani atoe amani. Nabii wa kweli akitoa ufunuo kwako, lazima jambo litatokea. Amen. Hata kama akitamka tu, hata kama hajaona, akitamka mwaka unaenda kupokea nyumba, lazima upate nyumba. Mungu atafanya kila namna, maana anaheshimu kinywa cha mtumishi wake. Lazima jambo litokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jiumbie mambo yaliyo mema. Wakati shetani anakuambia mabaya, jiumbie yaliyo mema. Wakati shetani anatengeneza mazingira, wewe jiumbie yaliyo mema. Isikilize sauti ya Mungu. Jamani, duniani kuna sauti nyingi. Hakuna sio kuwa na maana, zote zina maana, lakini namna kuzifafanua. Mwenye mapepo akionywa anakasirika. Tulifundishwa na mtumishi hapa. Aliye na mapepo akionywa kwa habari ya kimungu huwa yuko tayari kukasirika, hayuko tayari kushuka. Sababu kuna mapepo ndani yake, kwamba Roho wa Mungu hayuko ndani yake. Amen. Kuna wakati akiambiwa fanya hichi, anakasirika na yuko tayari aache kabisa, na hata wengine waliacha huduma, akaamua kujitenga peke yake, maana yeye ni wa gizani, hataki kuonywa, hataki kuelekezwa. Unakuta sasa yale maroho yaliyoko ndani yake yanajitenga na ile madhabahu, sababu ndani ya moyo wake kuna shida, hayako tayari kupokea maonyo ya Mungu. So kazi ya shetani ni kupotosha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mapepo ya kujiinua. Mtu anajiinua sana kuliko Yesu, kwamba hakuna mwingine anaweza kufanya zaidi yake yeye. Mapepo ya kujiinua. Na mapepo yale unakuta sasa yanajiinua, yanafanya kwamba yeye ajione ni wa maana sana kuliko watu wengine. Unajua kuna mtu namna hiyo kwamba wewe huwezi, mimi ndio naweza, wewe huwezi kabisa. Yaani anahisi kwamba pasipo yeye kuna jambo litaendelea, pasipo yeye kila kitu lazima kitaharibika, maana kuna mapepo kujiinua ndani yake. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo wapendwa, tumeweza kuangalia pepo la Mgerasi Namna ambavyo Yesu alimponya Mgerasi, yale mapepo yakaondoka ndani yake, na tumeona thamani ya mwanadamu. Thamani ya mwanadamu ni bora kuliko nguruwe ngapi? 2000. Tulionyeshwa kwamba wewe una thamani sana kuliko nguruwe 2000. Sisi tuna thamani sana kuliko nguruwe 2000. Wapendwa, nilikuwa nikijifunza kwa habari ya malaika siku ya jana, nilikuwa nikiendelea kufuatilia kwenye mtandao malaika jinsi wanavyofanya kazi. Nilijikuta napata nguvu ya Roho Mtakatifu sana. Nilijikuta nasikia raha. Wale type za malaika tisa, nitakuja kukufundisha hiyo somo. Kuna malaika tisa, kazi yake ni kukulinda wewe. Kila malaika na kazi yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila malaika na kazi yake. Na akasema hivi, baba tukwa ile swala sawa. Malaika anafanya kazi kulingana na wewe jinsi unavyomwambia. Ukimwambia nendo kaniletee fedha kwa habari, nendo kaniletee kazi yako, kazi inakuja. Ukimtuma malaika wa kwako anaenda. Ni kama wale ulimwengu wa giza wanatuma mapepo yawaletee habari. Kwa hiyo una uwezo wa kumwambia malaika kuletea taarifa njema. Akapitishia Roho Mtakatifu na ukapata taarifa njema. Una uwezo wa kuwatanguliza malaika waende mpaka kwenye safari yako, wasafishe njia unakosafiri, wakasafisha mpaka na kitanda. Amen. Malaika watanguliza waende, kama ni mwanafunzi waende kwenye dawati lako. Watume malaika waende kwenye ndoa yako. Watume malaika waende kwenye kazi yako, kwenye afya yako, mahali ambapo walidhoofisha afya yako. Wale malaika wanaoshughulikia idara ya afya, basi wakaleta afya yako ikazidi kubarikiwa na mambo yako yakazidi kuinuliwa na Yesu akazidi kutenda katika safari ya kuelekea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa neno hili ambalo Roho Mtakatifu ametufundisha, tumeona namna ambavyo tunapaswa kusimama na kutambua thamani yetu sisi, kwamba tuna thamani sana mbele za Mungu. Tuna thamani mbele za Mungu. Mungu anakuheshimu sana. Yesu anatupenda sana, anatupigania na kutulinda wakati wote na majira yote. Amen.
Amen.
Ninakushukuru kwa upendo wako Baba wa mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo limefanyika baraka jioni ya leo. Endelea kusema katikati yetu, endelea kutuinua, endelea kutubariki kuanzia sasa Bwana. Neema yako ikatawale, neema yako ikatetee mapepo yote yanayotusumbua tunaenda kuyafunga leo. Mapepo ya udhaifu, mapepo ya magonjwa, mapepo ya hofu, mapepo ya mashaka, mapepo ya mauti, yoyote yaliyotumwa kwenye maisha yetu, kwenye familia yetu, yaliyotumwa kupeleleza maisha yetu, yaliyotumwa kwenye familia, tunayavunja kwa damu ya thamani. Kila mapepo yaliyotumwa, hiyo kwenye nyumba yake, kwenye eneo la kazi, kwenye utumishi wake, Mungu wa mbingu na nchi, tunaenda kuyavunja hayo maroho yakapate kushindwa kwa damu yako Yesu Kristo. Asante Baba kwa upendo wako, asante kwa mamlaka yako. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe tangu sasa na hata milele. Amen.